Na wale wamekufuru wamekufuru, na hawa Mwenyezi Mungu ameweka kifuniko kwa roho zao, hawawezi wakakubali maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa upole na rehema itokayo kwake Allah amejalia nchi hii ya Kenya ikawa na watu wengi sana wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ukweli kabisa ndio unakuta saa 11 asubuhi unasikia watu wanaenda msikitini, saa 7, saa 11, saa 10, saa 12 na nusu watu wanaenda msikitini wanasali. Kwa hivyo leo tunasema Mwenyezi Mungu ako peke yake, hana mshirika, na yeye ndiyo Mwenyezi Mungu wa uhai. Hebu nisomee Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu anasema nini? Aya 255 anzia 56, 55
Aya 55, 56.
inasema nini?
Billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, simamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala.
Naam, ndiyo. Unaona maneno haya, anasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu mmoja peke yake anafaa kuabudiwa na kila kitu na kumtegemea, kusinzia wala kulala haimshiki. Unaona, sasa leo mvua ikiwa inanyesha kutoka mbinguni na Mungu amelala na ng'orota usingizi, nani ataweka speed governor kwa mvua? Hiyo mvua inaweza kwenda takriban miezi 60 ikinyesha, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye msimamia kila kitu. Unaona maneno haya, anasimamia kila jambo, wala kulala kumpati. Kwa hivyo Waislamu kila siku wako duniani, rabbana atina fi dunya, wanaomba mchana na usiku. Yaani Waislamu dua zao kila siku wanaomba, ya Allah muqallibi thabiti qulubana ala dinika, wanaomba saa zote, wanaomba nani? Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-hayyul qayyum, yani yeye ndiye mwenye uhai. Teremka kijana.
Kusinzia hakumshika wala kulala, na vyake peke yake vyote vilivyomo na mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Naam, sawa. Na anasema ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Na ndio naona Mwenyezi Mungu baada ya kuumba kila kitu, yeye anajisifa, anasema khalaqa samawati wal ardh fi sitati ayyam, yani yeye ndiye ameumba katika hii, yani ameumba katika nyakati sita, alafu hiyo wewe ndio unakuja kumharibia, ukakuja kusema hapana, si yeye peke yake, kuna mwingine. Na anasema ya kwamba yeye ni peke yake, kusinzia kumshiki wala kulala. Lakini wenzetu hao katika binadamu hao wengine wakamchukua Yesu wakasema yeye mwenyewe ndio Mungu, lakini Yesu tukimjaribu tunaona amelala. Paulo akawadanganya Tito 2:13 akasema Yesu mwenyewe ndiyo Mungu. Anasema tukitumania tumaini lenye baraka na utukufu wa Yesu Kristo Mungu mkuu. Sasa angalia kiboko mali na kujia Mathayo 8:23. Sikiliza maneno haya. Hivi wewe ukiangalia kwamba anakuambia Yesu ni Mungu, lakini angalia Yesu mwenyewe. Yesu alifanya nini? Kwa sababu lazima uangalie. Na sisi ndani ya Qur'an Allah amesema halali. Unaona? Na wala kusinzia. Unajua mwanaume kwa kiti, bibi anachelewa kuleta chakula amechoka.
Mathayo ngapi mwalimu? Mathayo ngapi?
8:23. Unaona? Kwa hivyo unaona ya kwamba watu wengine wanachelewa kulala, wakichelewa kidogo wanasinzia, lakini Mungu anasema halali katika Qur'an wala hasinzii, na ni vyake vyote, na yeye ndiye anaendesha kila kitu. Saizi wamama wanaenda Pumwani, daktari wako hapo, daktari naomba Mungu, naomba huyo mama azae salama. Ukiwa nyumbani naomba bibi yangu apate mtoto vizuri, asifanyiwe operation. Unaomba Mungu tu wewe. Huyo Mungu saa zote mchana usiku ndio namuomba akupatie riziki, watoto wako wasome, wapate kila kitu, waelimike, wasipate ugonjwa, wasipate maradhi. Kama wana maradhi iondoke, kama ni riziki iwe na baraka ndani, kama ilikuwa ikuje ikuje. Umepata eh?
Nimepata.
Soma.
Akapanda chomboni.
Unasikia huyo Mungu ambao wanasema ni Yesu, Akapanda chomboni. Hebu niambie, kama Mungu ambaye tunasema Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa, dunia hii ni yani yeye ndiye ameiumba, kwa sababu yeye ni mkubwa. Wewe ukiwa wewe ndiye mkubwa, umetengeneza vitu wewe umevishinda sasa ukubwa, kwa sababu Mungu anasema ni mkubwa. Ameumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba vilivyomo na bahari na upepo na baridi na jua na mwezi na nyota, na akajua mpaka hesabu ya vitu hizo. Wewe mwanadamu hujui, alafu unaitwa wewe Mungu. Sikiliza, huyo wanasema ndio Mungu ambaye tunasema Mungu sisi hawezi akapanda ndani ya chombo, maana hicho chombo kikilipuka hata atalipuka na maji baharini. Ehe,
Wanafunzi wake wakamfuata,
wanafunzi wanamfuata
ukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo
kwa ehe, zona mawimbi.
kikafunikizwa na mawimbi,
Eti Mungu ako ndani ya chombo, mawimbi mpaka imezidi kile chombo nguvu, na Mungu ako ndani. Ehe,
naye alikuwa amelala usingizi.
amefanyaje?
Wanafunzi wake wakamkwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akamwambia, mbona mmekuwa muoga enye?
Alikuwa amelala. Sasa hivi Mungu akiwa amelala, amesahau kazi yake, wanaambia we Mungu, Mungu, hebu amka bana, angalia mawingu yani imejaa hapa baharini, na sisi tunataka, tumekuwa na uoga. Sasa wewe unamwamsha Mungu na amelala hivi. Mungu hata akishtuka atingishe kile kiombo, si nyinyi wote mtaanguka ndani ya bahari? Na yeye mwenyewe ana usingizi, nani atawainusuru kutoka kwenye bahari? Kwa hivyo Mungu halali ndani ya Qur'ani amesema halali, yeye ni wenye uhai wa maisha, wala kusinzia kumpata. Na ndio maana Mungu wa ukweli huwa hachoki, huwa hasinzia hata kidogo. Unaona maneno haya, na hata ukisoma Zaburi 121:4 pale inasema Mungu ndani ya halali. Usisome huko, huko ni mbali, nimetaja tu wale wanataka tutawajibu naye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa halali na yeye huwa hafanani na chochote. Sasa kama huyu alilala, kitu kingine tena, Mungu analia. Sisi Mungu halii, lakini Mungu huyu ambaye watu wamemletea hawa, Mungu wa ndege, anasema kuna siku moja anasafiri akapigwa makofi sana. Baada ya kupigwa makofi alipiga nduru. Hebu soma 8:22 Yohana. Yohana 8:22. Hebu tuone maneno haya, kwa sababu hawa wanasema ni Mungu na Mungu anapigwa makofi. Eti Mungu baada ya kupigwa makofi akalia sana. Unaona maneno haya? Ehe.
Kidogo mwalimu, tutafika.
Yohana 8:22. Mwambie mwalimu akuonyeshe.
Yohana 8:22. Acha nimsaidie kidogo.
Anzia 21. Kwa sababu tunasema sisi Mungu wetu hatumuoni, lakini anatuona na anasema tumwabudu vile tunavyomuona.
Haya.
Ehe.
Inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka.
Na unasema nini? 18, 18, 18, samahani.
8:21. 18:21 Yohana.
20, 18, samahani.
Haya.
Moja alikuwa nimeondoa. Unaona?
18:21.
Ehe.
Na ya nini kuniuliza mimi?
Sasa Mungu amefanya makosa, eti ni Mungu huyo. Anasema kwa nini kuniuliza mimi? Ehe.
Waulize wale waliosikia ni nini niliwaambia, wao wanajua niliyoyanena.
Ehe. Naam.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu?
Hebu angalia. Mtu mmoja amesimama na kuhani alimpiga kofi. Pwa! Hebu niambie, Mungu wako apigwe kofi? Eh? Amepigwa kofi mpaka akipigwa kofi akasema, "Oi, unanipigia nini?" Anaanza kulia. Hebu nisomee Yohana 11:35. Alilia machozi kabisa, alafu useme kesho uje utuambie huyo ndiyo Mungu. Na huko anasema kwanza nalala usingizi, na Mungu anasema silali. Wewe anayelala wakati huo watu wana shida, wanataka kumwomba, nani atajibu? Na Mungu amelala, sitaenda bure. Soma.
Yesu akalia machozi.
Unaona? Mungu huyo Yesu, Mungu wa Kristo akalia, analia machozi. Mungu akilia, bahari zitajaa, bahari na bahari. Mungu aliye machozi, na Mungu ni mkubwa, machozi yake si tutaogelea hapa, tutashinda hata kupumua. Kwa hivyo sio Mungu, na tukiwaeleza watu wanaona ni mchezo.
Yesu ni binadamu na amezaliwa na Mariamu. Mungu hazai wala haowi. Unaona maneno haya? Hii mada ni ngumu sana na ni mrefu. Na Mungu huyu hafanani na mtu, na Mungu yeye huwa hachoki. Kwa mfano ukisoma katika hapo Isaya unaangalia ya kwamba Mungu hafanani na chochote wala hachoki wala hazimii. Unaona maneno? Lakini kwa vile watu hawajui, hebu soma 40:29 Yohana.
40:29.
Naam.
Nasema hivi,
Nini Isaya?
Isaya 40:28.
28.
Je, wewe hukujua?
Je, hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Unaona? Je, wewe hukusikia? Mungu wa milele na milele alikuweko na atakuweko.
Bwana muumba mwisho wa dunia,
Bwana aliumba mwisho wa dunia.
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Kwanza hazimii wala hachoki wala akili zake isichunguziki. Na unaona hachoki. Sasa Yesu alichoka kalala chomboni. Angalia 55 ngapi Qur'an? 30 na ngapi? Mungu wetu hachoki vile vile. Ni 39 au ni 29?
55:29.
29. Angalia maneno haya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hachoki.
Vinamwomba yeye kila vilivyomo mbinguni na ardhini.
Vinamwomba yeye vilivyomo ardhini na mbinguni, vinamwomba Allah, tupatie hivi, tupatie hivi, vinamwomba yeye peke yake.
Kila siku yeye yumo katika mambo mengine mengine.
Kila siku yumo mambo na mengine na mengine.
Basi ipi katika neema za Mola wako mnayoyakanusha?
Unaona? Kwa hivyo kila siku anakuwa katika mambo hii, watu wanamwomba hii, ako kwa hii, kuna jua, kuna nini, kuna baraka hii. Yani hayo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona maneno haya? Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu ni moja na hachoki na halali. Haya, cha Mungu ingia huko, maana mimi naona hii mada ni mrefu sana. Patia kijana wa kwanza huyo, maana mimi sipendi kuendelea mada sana. Nimeleta tu ufunguzi kidogo wapate njia ya kuuliza maswali na kwenda nayo. Habari kijana mdogo?
Nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Musa na mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
Joseph Mkristo.
Joseph Mkristo, sawa. Asante sana. Una swali la kutuuliza au tukuulize wewe?
Mimi sina swali sahi.
Una swali?
Nakuuliza.
Asante sana. Wewe si tukuulize basi.
Uliza.
Asante sana. Wakati Mariamu amebeba mimba, Mariamu, Wakristo walikuwa na Mungu. Mariamu wakati alikuwa na mimba, sawa?
Aha.
Si Wakristo wanasema Yesu ndio Mungu?
Ni Wakristo ama Biblia?
Biblia isemi. Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, kweli uongo? Mpaka wanaimba.
Kama Wakristo wanasema
Kwani si mpaka kuna wimbo anastahili, unastahiki Bwana wa mabwana.
kama haya sawa basi. Wakristo wanasema Yesu ni Mungu na Biblia inasema nini?
Mimi nimeuliza, sijauliza Biblia, nimekuuliza. Si Yesu amezaliwa na Mariamu? Asante sana. Wakati ule kabla Mariamu hajawazalia Mungu, Wakristo walikuwa na Mungu?
Walikuwa nao.
Ala, wewe na mama yako nani mkubwa?
Mama yangu.
Asante sana. Mariamu na Yesu, nani amezaa mwenzake?
Mariamu.
Mariamu. Kwa maana hiyo Wakristo zamani kabla Mariamu hajawazalia Mungu walikuwa na Mungu.
Mungu alikuwa kabla kila kitu. Swali ni gani hapo niulize?
Wewe hujanielewa.
Nishakuelewa lakini nimekwambia sema
Lakini ndio makanisa bilioni 1 kila siku. Tuma sadaka kwa TV. Hiyo yote tunaona.
Hiyo kuna Pia msikiti ni mingi duniani ba.
Nauliza, hujanielewa. Misikiti ni ya kuabudu Allah na makanisa ni ya kuabudu nani?
Mungu.
Andiko, kanisa abuduni Mungu. Ukipata hiyo nibatiza hapa. Nasema hivi, Mariamu.
Nishakuelewa unaniuliza kama Mariamu alikuwa kabla Mungu. Nimekujibu. Mungu alikuwa kabla kitu yote kwa dunia.
Nani?
Mungu alikuwa kabla hata kitu yote haijaumbwa.
Ah, hujanifahamu wewe. Mimi nimeuliza simple. Mariamu kabla hajazaliwa Wakristo Mungu, Wakristo walikuwa na Mungu?
Si ndio nikakwambia Mungu alikuwa kabla hata watu wote unaniuliza umbwe?
Patieni ustadhi wetu. Huyu ndio mwalimu wetu bana, anatufundisha hizi madrasa na nini. Nauliza, hujanielewa wewe.
Nishakuelewa.
Nasema hivi, hujanielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Mariamu na Yesu, nani alizaa mwenzake?
Umeniuliza Mariamu akiwa na mimba, Wakristo walikuwa na Mungu. Nikakuuliza, nikakujibu. Before at the beginning.
Usiende huko.
Lazima niende.
Hapa, tuko hapa.
Sasa unataka si umeniuliza swali?
Unisikilize. Wewe umejibu vizuri. Kumbe hujasahau. Mariamu si alikuwa na mimba?
Mariamu alikuwa na mimba. Swali yangu, swali yangu
Asante sana. Kabla, subiri kidogo. Kabla hajapata mimba, Wakristo walikuwa na Mungu?
Nikakwambia Mungu alikuwa kabla hata watu unaongelea wakue.
Asante sana. Kama Mungu alikuweko, kile Yesu kile kilizaliwa na Mariamu ni kitu gani?
Aha. Ni Mesaya.
Eh?
Mesaya.
Mesaya.
Eh.
Maana yake nini?
Mesaya manake yani God with us au Emmanuel.
Haya, kama ni Emanueli, kunayo mahali Yesu baada ya kuzaliwa mama yake aisha kumuita Emanueli?
Hakuna jina hata mama yake.
Eh, asante sana.
Ngoja sikia.
Wewe ulijuaje?
Hakuna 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 jina.
Subiri kidogo. Ulijuaje alisema Emanueli wewe? Wewe ulipata wapi Yesu ni Emanueli?
Ufunuo.
Wapi?
Isaya na prophesies Mesaya atazaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu yu nasi.
Ah. Asante. Ndio nikakuuliza kabla ya Mungu wenu wa Kristo hajazaliwa, Wakristo mlikuwa na Mungu?
Nikakujibu aje? Nikakujibu hiyo swali.
Umejibu opposite. Umejibu opposite.
Opposite aje?
Nimekuuliza nikakuletea mfano, wewe na mama yako nani alizaa mwenzake?
Nikakwambiaje? Yaani mama nishakwambia saa hii siwezi rudia.
Hukunielewa vile mlivyoenda.
Unajua unajua ukijibu mtu si lazima mtu akujibie venye una expect.
Nikasema umesema subiri kidogo. Hapana,
Answer ni tofauti. Sasa kuniuliza
tunajadiliana. Nasema si Mungu ni Yesu kwa Wakristo?
wapi andiko?
Ndio nauliza Wakristo, si mnasema Yesu ni Mungu?
Lakini nikakuuliza Biblia inasema nini?
Jibu wewe, ndio la. Hujanijibu. Wewe unakubali Yesu Mungu ama unakataa?
Kulingana na mimi ni mwana wa Mungu.
Eh. Aha. Okay. Wewe ni mwana wa Mungu.
Eh.
Mpe yule sasa.
Eh.
Mpe mwingine.
Na pia na pia na pia ndakupea yangu usikatae, sawa?
Utanipa tu usijali.
Eh.
Nitabeba tu.
Ah.
Sijui kikapu yangu liko hapa, nitabeba tu hapo kwa kikapu. Aha.
Joseph, Yesu ni mwana wa Mungu.
Mpe huyo mwingine.
Jimmy.
Jimmy Carter sijui wa Nicaragua. Uko Kenya, Jimmy Carter Nicaragua. Habari.
Ah, salama.
Uliwachia nani kule Nicaragua? Unajua ndio alikuwa mbaya sana huyo Jimmy Carter wa Nicaragua huyo.
Huyo ni msimjui huyo.
Ala, kwani jina umetoa wapi? Si kwa hiyo huyo wa Nicaragua ndiye alikuwa anaitwa Jimmy Carter wa Nicaragua. Nchi mbaya sana huko kwa machong chong che. Haya, lete maneno. Yesu ni nani?
Yesu.
Eh?
Wacha tusome.
Yesu ni nani?
Asisemi mimi.
Haya, mpe asome. Ngapi?
Wakolosai 3:11.
Asante. Yule amesema ni mwana wa Mungu. Sasa tunataka kusikia wewe. Hebu nione Waislamu kwa mikono hapa. Waislamu wote wako hapa kwa mikono. Kaka Hames Warea. Kaka Hames. Habari kijana. Habari yako. Unaitwa nani? Kuja uone andiko. Kuja uone ile andiko. Kaa tu pale kwa kiti hata utasikia. Masikio itaenda nayo pale. Usiwache masikio hapo. Uko tu sawa. Naona uko sawa. Safi. Haya, pande hii Waislamu.
Mashaallah. Nyinyi Waislamu? Nyinyi wote? Mashaallah. Unajua Uislamu ni kama moto. Unaona makaa, jiko, ukichukua makaa weke hapa, wala haiwezi kufikisha tau. Hasa Uislamu pia iko hivyo. Ndio hivyo Waislamu mjibashirie, mko mahali pazuri, semeni alhamdulillah. Haya, soma. Nione wale wamekaa chini, Waislamu mmekaa chini. Kama ni Muislamu nyorosha mkono. Wewe hujanyorosha. Wewe. Huyu green. Muislamu. Wewe. Wewe Muislamu? Kaa hapa basi kwa kiti, natafuta wana wa kuja. Njoo bana. Kuja bana. Nilikuwa natafuta wana wa Yesu. Kuja hapa. Njoo kaa hapo. Kaa na hao wenzako watu wa Yesu Kristo. Si ukae pale, wacha kuniaibisha. Amka na mzigo wako, mimi nitakuchungia. Wacha kuniaibisha.
Hakuna shida, mimi nakaa hapa.
Kwani si hata ile kiti nimeweka hapo, gari inaweza kugonga kabla hujapata hata Uislamu. Kuja. Haya, soma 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 soma.
3:11.
Naam.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Naam. Ehe. Naam. Ndio. Haya, mpe. Nini?
Yeye yote katika yote. Kwa mfano vile unasema hivyo, wengine wanasema Yesu ni mkate. Hapana, si mimi ndo nasema. Mwanzo yeye ndo alisema mimi ni mkate wa uzima.
Oh.
Sio ukisema yeye ni mkate inakubalika.
Hujanielewa. Ati mkate. Yaani watu waende wanunue mikate wakifikiria ni Yesu, kumbe anatajirisha mtu wa duka.
Sasa wewe ndio unafikiria hivyo. Sasa yeye ni yote katika yote.
Hiyo ni kusema nini?
Hakuna mahali penye utamweka akose kufika.
Haya, ukimweka kwa mwanamke ni mwanamke, sio?
Andiko.
Yesu amesema yote katika
Yote katika yote.
Haya, kama ni mtoto
Usicheze na akili yako lakini.
sio ndio umeleta ile andiko. Paulo akakudanganyeni nyinyi.
Lakini
Sasa sikiliza, Wafilipi hiyo ni Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi. Hakuandikia Wakristo. Na kama aliandikia Wakristo, naomba andiko moja, Paulo anaandikia Wakristo maneno ya Mungu.
Okay, sawa. Na Paul ni nani?
Paulo ni wazimu, mpe huyo usikie. Mpe huyo usikie.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja kidogo.
Si wazimu, simpe.
Sawa basi.
Ala, si umesema ni nani? 11 Wakorintho wa pili 16. Ule ni wazimu. Sikiliza vizuri.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Ehe.
Lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali
Unasikia? Kwanza hapa aseme maneno ya Mungu. Teremka.
kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
Sana.
Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
Nami endelea.
Ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
Naam.
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni, na nena kwa jinsi ya kujidhili kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Ndio. Ehe. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi.
Naam.
Mimi nami ninao ujasiri.
Naam.
Wao ni Waebrania, na mimi pia.
Naam.
Wao ni Waisraeli, na mimi pia.
Naam.
Wao ni uzao wa Ibrahimu, na mimi pia.
Ndio.
Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu.
Naam. Wazimu. Mpe.
Umetoa nzuri, lakini shida Musa ni kuelewa. Inaanza aje? Mtu asidhani mimi pumbavu.
Kumbe ana akili.
Umeelewa?
Ana akili sio?
Sasa mpumbavu kwanza hana akili, sio? Kulingana vile unasema.
Yeye anasema ananena kinini?
Ndio mimi nasema, anasema mtu asidhani mimi ni wazimu.
Kumbe sio?
Vile wewe unasema.
Kumbe sio?
Lakini sio hivyo vile wewe unafikiria.
Wewe. 20 hapa anasema aje?
Ndio maana yeye anasema kama vile mnadhani hivyo, wacha ikuwe hivyo, lakini mtu asidhani hivyo. Sasa
Haya, kama si wazimu, si Paulo ndiye anakuambia si ni Mungu? Kweli uongo?
Ni kweli.
Aha. Wapi Yesu mwenyewe anasema mimi Yesu ni Mungu? Ili Paulo sio wazimu.
Yesu.
Lete.
21:7 Ufunuo.
Yesu akisema mimi Yesu ni Mungu, nipige viboko 80 hapa. Mpe.
Nani? Sasa usiseme vile unasema iandike kwa Biblia tafadhali.
Wewe nimekuuliza hivi, kama Paulo si wazimu, si Paulo ndiye anasema Yesu ni Mungu?
Ngoja shika
Ngoja, si umekubali?
Usiseme vile unasema,
Huyu amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Subiri kidogo. Huyu amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe unasema ni Mungu. Tufuate nani? Kama Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Si wewe unasema Yesu ni Mungu. Huyo mwanawe Yesu anaitwaje?
Musa ndio nakwambia, isikiwa na unasema ndio ionekane kwa kitabu.
Hapana. Wewe na wewe.
Wewe unataka tu mahali penye Yesu anasema yeye ni Mungu, si ndio? Lakini si ndio naona nataka venye anasema ni kwa andiko 21:7 Ufunuo.
Haya, mtu asome. Nikisema tu mimi Yesu ni Mungu, basi nitajua wewe ni mkweli.
27, 21:7 Ufunuo. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
Hii itakuletea shida. Boss, mbona upendi kukaa pale? Sijai kuongea nawe hata siku moja. Leo nipe nafasi tuongee. Kuja. Wewe ni mtu wa muhadhara hii. Wacha hiyo kila siku, kila siku uko hapa. Na wewe ukisilimu tena unafanana na Bilali kabisa. Unaona? Jina kabisa tunakupatia Bilali. Haya, ehe.
Inasema
Utakuwa unasimama hapo ukiadhini. Mimi nakubeba hapo naadhini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nakuwekea mabega. Twende. Angalia yule anacheka.
yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ehe. Naam.
Bali waoga na wasioamini.
Hebu mpe maiki. Hiyo maneno nani anasema?
Ni Yesu.
Wapi anasema mimi Yesu nasema?
Yesu ngoja kidogo.
Unajua natoa kidogo. Nimesema usilete kitu itakuletea shida.
Ngoja kidogo tuelewane Musa.
Subiri kidogo. Mimi nakubali. Nasema usilete kitu inakuletea shida kwa sababu gani? Ila andika hata wewe mwenyewe kwa akili yako. Umeshiba ugali na sukuma vizuri leo wewe. Unajua nyinyi jelele mnakulaga ugali na sukuma. Sisi peke yetu ndio tunakula pasta na barisi. Akili inakuwa mingi.
Hata nyatao nakula sukuma tu.
Nani?
Wewe.
Hii tumbo ukiangalia ni ya kula sukuma hii.
Haya ni sawa.
Angalia huyo mtu.
Haya. Sasa Musa, naomba tuelewane. Kama unasema si Yesu, naona katika kitabu cha 22.
Kwani Ufunuo ni maneno ya, subiri kidogo.
Ngoja.
Ufunuo ni maneno ya nani?
Ngoja kidogo Musa.
Ajibu swali. Ufunuo ni maneno ya nani?
Mimi nilikuwa nasema
Nauliza swali.
Ufunuo wa Yohana, Yohana alifunuliwa na Yesu.
Oh, kama ni Ufunuo wa Yohana, sio nani anasema?
Sikiza, nasema ufunuo aliofunuliwa Yohana alifunuliwa na Yesu.
Nani?
Sasa nani? Si nimesema ni ufunuo ni ya Yesu alifunuliwa Yohana.
Oh, kama ni Yesu alimfunulia Yohana, kuna mahali Yesu anasema Yohana nakufunulia mimi Yesu ni Mungu.
Hey, Musa.
Musa.
Upande wa kupinda mlima unajua sana.
Asante, kubarikiwe sana pia. Wewe kwa kusikiliza pia nimekusifu sana. Kwa sababu msijaona Mkristo ana akili kama wewe. Kumbe unaelewa sana. Leta swali lako.
Mimi nasema hivi.
Mwalimu. Leta swali nikupe mwalimu.
Oh, swali sawa. Swali langu inatoka kitabu cha Yohana. Wacha tusome 5:28.
Wapi ule kijana alikuwa anakusomea? Ameenda wapi? Ule kijana alikuwa anakusomea ameenda wapi? Nenda pale. Naomba mwalimu akuje. Mimi nataka nisimame tu kidogo alafu nitarudi. Karibu sana mwalimu, na wewe pia ujaribu.
Yohana 5:28. Unakuwa Mkristo wewe. Yesu anakuja. La sivyo ni jikoni na sio kwenda kupiga pasta, ni kuungua milele. Sawa?
Angoje kidogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, nafikiri mada ilikuwa nzuri na mada ilikuwa ya Mungu mmoja, na ni mada ambayo inasumbua watu wengi kwa sababu ndiyo msingi wa imani. Wacha kijana wetu kidogo bado anajifundisha, ikifika kukurukakara ni mazito, utakuwa unasoma baadaye mtu akitoa mada hii inatakanga haraka haraka kidogo, inataka uzoefu. Na pia kukaa na hawa kina Jimmy Gangari. Jimmy ukikaa pale rahisi rahisi Atakupeleka mbio. Kwa hiyo hii ni mada ambayo inasumbua watu wengi, kwa sababu ndio msingi wa imani. Sababu mtu akiwa katika imani lazima awe na kile anachoabudu. Mfano, Wahindi wanaabudu ng'ombe, na ukitaka kuongea naye lazima uongee kwa namna ile fikra ambayo kwamba uko nayo. Ndio kwa sababu katika hikma za dawa lazima ujue fikra ya mtu, huyu mtu anafikiria nini na imani yake ni nini, ndio utaweza kujadiliana naye. Sasa huyu bwana kina Jimmy, unaona Joseph amesema kwa imani yake Yesu si Mungu, lakini anasema ni mwana wa Mungu. Lakini Jimmy anasema kwamba Yesu ni Mungu. Unaona? Hii tayari ni mgongano, na Qur'ani ishasema mambo hayo, kwa sababu katika Qur'ani imetaja kwamba kuna group tatu. Kuna group ambayo inasema Yesu ni Mungu, Qur'ani imesema, na kuna group ambayo inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kama Qur'ani ni maneno ya Allah na kama Qur'ani iko sahihi, kwa sababu tukiangalia pale kuna yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu na pale pale kuna yule anayesema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo sasa Jimmy, hebu mpatie tena mic. Jimmy, ulikuwa unasemaje? Sikukupata vizuri.
Mimi niliambia mwalimu mwingine anashuka niulize swali.
Aya, uliza sasa swali lako.
Yohana 5:28.
Aya 5:28 Yohana.
Inasema hivi: msishangae maneno hayo.
Ndio. Ehe. Ehe.
Maneno hayo kwa maana saa yaja.
Ndio. Sawa.
Yaja.
Ndio.
Ambayo watu wote waliomo makaburi wataisikia sauti yake.
Haya.
Na watoke na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Sheikh, haya ni maneno ya Yesu.
Ndio Jimmy na sawa.
Anasema saa ipo na yaja,
Ehe.
waliofanya mema watafufuliwa, wale waovu vilevile mahali pao.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa.
Sasa mimi nauliza hivi Sheikh, kuna watu wamekufa, hata sisi tutakufa, hata kama si leo, lakini tutakufa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nasema hivi, kando na sisi, naomba nisaidie hivi, huyu kijana wetu pia yeye atakuwa miongoni mwa, kulingana na vile Yesu anasema,
Ehe. Ndio. Haji.
huyu kijana wetu ambaye Muhammad akiwa nao leo anasema ako kaburini, na Yesu anasema walio makaburini.
Eh. Ndio. Aha.
Sasa pia yeye atakuwa mahali hapo, atafufuliwa, aidha amefanya mazuri aende mahali pale, aidha mabaya aende mahali pale, atakuwa hapo.
Atafufuliwa na nani?
Mimi nasema Yesu, kwa mimi kwa sababu ndio kwa maneno ya Yesu, Muhammad pia atafanyika hivyo.
Ndio. Kwanza kuna kitu nataka nijue kwanza. Wale waliomo makaburini watafanyaje?
Mwalimu, fanya hivi, ngoja kidogo, ni sawa kidogo.
Mimi
Umemwambia ni mzuri sana. Tulia kidogo.
Haya, natulia.
Nipe sekunde 5.
Nakupa.
6:54 Yohana.
Haya, 6:54 Yohana.
54 inasema au yao au
Kuna beti peleka pale, nilikuwa nimepatia Musa.
yawe mwili wangu na kuinywa damu yangu nao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho, kwa maana mwili wangu ni chakula cha maana. Naona Yesu naye tena hapa anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho.
Okay, kweli nishakuelewa. Kwa hiyo atakayefufua watu siku ya mwisho ni nani?
Sasa Sheikh, naomba hivi, kwa kuwa Yesu mwenyewe amesema rasmi.
Angalia chini, wewe umesoma, angalia wewe umesoma na iko straight, hii si kitu ya kuficha. Kuna kitu naficha? Sio kitu ya kufichika. Hiyo andiko uliyosoma inaonyesha atakayefufua watu ni nani. Kwa hiyo uliyosoma sahihi.
Kwa hayo anayefufua hapo ni nani? Hata wakati ya Mama
Ustadhi Nitote, nimekupa beti tafadhali. Pale, mbona inakatakata? Ama ni hii gari unajua pale iko ndio imezuia hii inakatakata.
Bwana Sheikh, naomba tuelewane.
Haya.
Wakati wa Lazaro alimwambia Yesu, najua ndugu yangu atafufuka katika ufufuo wa mwisho.
Sawa.
Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo.
Yesu ni nani?
Sikiza, mimi ndio huo ufufuo.
Maana yake
Sasa Yesu yeye amekuja amethibitisha
kwamba yeye ni nini?
atafufua, yeye ni atafufua.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Sawa.
Yeye ni nini? Kwa kuwa andiko inasema Yesu ni nini?
Ufufuo.
Kwa hiyo inamaanisha Yesu atafanyaje?
Anasema hapa atakayeamini mimi nitamfufua.
Asante, ndio mimi nauliza atakayefufua watu ni nani?
Kwa mujibu wa haya Yesu.
Ni nani? Yesu ndio atafufua watu.
Mwalimu, kwani hizi haya mimi nimetoa, unaelewa?
Mimi nimeelewa, ndio nakuuliza, lakini wewe ujibu. Maana nikikuuliza wewe unaniangalia. Unatoa, lakini nikikuuliza unaniangalia.
Unajua unataka kunipiga mimi choboo, mimi sikupigi choboo.
Maana
Unataka kunipiga choboo.
Asikupigi choboo. Unajua ni hivi, wewe unatoa andiko lakini unashaka. Unatoa andiko lakini hauna confidence naye. Hii ndio tatizo.
Hapana.
Unafaa ukitoa andiko unaijua, na ukitoa andiko unaweza kuifafanua. Kwa sababu hii andiko inasema mimi ni ufufuo. Iko na maana yake kwanza tofauti, kwa sababu ukisema mimi ndio ufufuo, kwanza hiyo ni kufuru. Ni kama kusema kwamba hakuna ufufuo, Yesu ndio ufufuo. Sijasema kwamba Yesu anafufua. Ila kuna andiko lingine anasema kwamba Yesu anafufua. Sasa mimi nikakuhoji nani anafufua? Unaniangalia. Nikikuuliza kwa nini useme unasema kupiga choko? Hapana. Wewe sema tu, si wewe, sio makosa yako. Imeandikwa katika Biblia.
Sawa, sawa, sawa. Fanya hivi.
Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo nani anafufua?
Sasa Sheikh alikulia na ni kama nimekuelewa pia wewe umenielewa. Yesu anasema walio makaburini wataisikia sauti yangu na watafufuka.
Oh.
Sasa ngoja.
Aha.
Sasa ndio mimi sasa point yangu ni Muhammad pia yeye juju wako kaburini ataisikia hii sauti.
Ndio tunaenda polepole. Kwa sababu gani nakwambia tunaenda polepole? Wewe unasema watu wakisikia sauti ya Yesu watafanyaje?
Mimi nasema mwanangu,
Haya, tuende polepole. Yohana anasema watakaosikia sauti ya Yesu watafanyaje?
Watafufuliwa.
Asante. Je, kuna kitu inaitwa parapanda?
Parapanda?
Wapi? Patie huyo.
Hapa kwa hii aya.
Mimi sitaki kwa haya. Kwa sababu subiri, mimi nakwambia maneno hayo ni kufuru. Kusema ukisikia sauti ya Yesu watu watafufuka ni kukanusha kwamba hapatapigwa parapanda. Unaona? Inakuwa kufuru. Kwa sababu mwandishi Yohana, tutamjadili Yohana. Hiyo ni kufuru ya hali ya juu. 39:68 Qur'ani ama 39:60, 39:69 hapo ama 70. Unaona? Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi ardi illa man shaa Allah. Ni ngapi hiyo? 39:68. Twende. Wewe usiseme ati watu watasikia sauti ya Yesu alafu hakufufuka. Hapana. Watu watafufuka baada ya kupigwa baragumu, baada ya kupigwa parapanda. Na hii iko ukisoma habari hizi kwa katika Yohana, katika Ufunuo, inaeleza habari ya mambo yatakayokuja. Sasa ile Biblia imejichanganya. Kwanza inasema Yesu ni ufufuo, bi maana inapinga kwamba hakuna ufufuo, kwamba wewe ukiamini Yesu basi ufufuo, hakuna maana hakuna ufufuo mwingine. Ya pili kwamba watu wakisikia sauti ya Yesu watafufuka, uongo. Watu watafufuka baada ya kupigwa parapanda. 39:69. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Na itafanyaje?
Na litapigwa.
Naomba weka nini hapa hii. Hii receiver. Maanake gari KBT 144U kama mwenyewe kidogo ingetuendelea, ingekuwa na wepesi. Sababu inakatakata, sababu signal haiendi vizuri. Kwa hiyo ukisema ati oh, unajua watasikia sauti ya Yesu, uongo. Parapanda inapigwa mara mbili. Mara ya kwanza ikipigwa, watu wote waliomo mbinguni na ardhini walio na roho zitatoka, kwa maana hata malaika wote wanakufa. Alafu tena itapigwa ya pili.
Ikipigwa ya pili ndio tena watu wafufuke. Kwa hiyo watu watafufuka kwa kusikia sauti ya parapanda, sio kusikia sauti ya Yesu. Mambo haya yanazungumza Yohana peke yake katika dunia mzima. Hakuzungumza Luka, hakuzungumza Marko, wala hakuzungumza Mathayo. Mzungumzaji Yohana peke yake, na hapo alikosea sana. Twende mwalimu.
Na litapigwa baragumu,
Unaona, Qur'ani inaweka wazi, litapigwa baragumu. Twende.
watoke roho watu wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini,
Ndio unaona, watoke roho watu wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Na hii pia Yesu atatoka roho, hatakufa. Kwa hiyo sauti ya parapanda ndio
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
kwa kuwa yule ambaye kwamba tu anamtaka Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye kwamba atasurvive.
Tena litapigwa
Tena litapigwa mara ya pili, ndio ndio.
mara nyingine, hapo watafufuka wote wawe wanatazama nini litakao.
Ehe, unaona, alafu itapigwa tena, watu wote wafufuke, alafu sasa watarudi katika uwanja wa hukumu, na Yesu pia atafufuka arudi katika uwanja wa hukumu na atahukumiwa na Allah. Allah amuulize, wewe Yesu, wewe uliambia watu wa kuabudu wewe pamoja na mama yako kuwa waungu? Hapo ndio hukumu inaanza. Kwa hiyo watu watafufuka kwa kusikia parapanda, sio kusikia sauti ya Yesu. Hiyo ni maandishi aliyonukuu Yohana peke yake. Hiyo kwanza tunaweka pending. Pili, kusema kwamba Yesu atafufua watu ni kucontradict. Kwa nini? Yesu hatafufua, Yesu atafufuliwa. Wakorintho wa pili 4:14. Yesu mwenyewe anafufuliwa na Mungu. Wewe unasema anafufua watu wakati mwenyewe anafufuliwa. Atakufa pia yeye, parapanda ikipigwa atakufa. Kwa hiyo pia atafufuliwa na arudi kwa uwanja wa hukumu na ahukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unataka kuja kuleta hapo unafufua watu, anafufua wakati mwenyewe anafufuliwa. Tena mwalimu,
Tukijua ya kwamba yeye alimfufua Bwana Yesu,
ndio unaona, unaona aliyemfufua nani huyo? Allah aliyemfufua. Tena mwalimu,
aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu
ndio unaona, aliyemfufua Yesu atatufufua sisi pamoja na Yesu. Sikilizeni Kiswahili wa Islam,
na kutudhihirisha.
subiri kidogo. Aliyetufufua sisi atatufufua sisi pamoja na Yesu. Kwa hiyo parapanda ikipigwa wote watakufa. Wakishakufa, baada ya muda itapigwa mara ya pili, haijulikani itapita kipindi gani. Maanake katika hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema Abu Huraira kwamba kipindi baina ya kupigwa parapanda, kipindi ya kwanza kupigwa na ya pili ni muda wa 40. Akaulizwa hizi 40 ni nini? Ni masiku 40? Hakujibu Rasuli. Ni miezi 40? Hakujibu. Ni miaka 40? Hakujibu. Lakini itapita nyakati 40. Unaona? Kwa hiyo wote watakufa, alafu tena itapigwa, wote watafufuliwa pamoja na Yesu. Wakishafufuliwa, twende mwalimu.
Aya anasema kutudhihirisha pamoja nanyi, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu.
Ndio. Subiri, unaona? Wote tutafufuliwa pamoja na Yesu. Kisha nini kitafanyika? Nenda Wakorintho wa kwanza 15:26 ndio mpatie mic. Hakuna mahali Yesu anafufua, mwenyewe anafufuliwa, yeye hajiwezi. Wakorintho wa kwanza 15:26.
15:26.
Twende.
26 anasema adui wa mwisho, adui wa mwisho
Ndio.